Tukio la pili ni kupatikana sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Jeshi la Polisi kanda maalum ya Polisi Dar es Salaam linamshikilia mtu mmoja aitwaye Emmanuel Joseph Magoti, umri wake ni miaka 18, na anashikiliwa kwa tuhuma za kukutwa au kukamatwa na sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambapo ni suruali mbili, koti moja na t-shirt moja. Maelezo ya kosa ni kwamba mnamo tarehe 30 Januari 2019 majira ya saa 8 mchana huko maeneo ya Mbagala, jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata kijana huyo baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba yeye amekuwa anajihusisha kutenda makosa ya uhalifu ndani ya kanda, lakini akiwa amevaa sare hizo, lengo ni kujificha ili lawama zinazofanyika ziende kwa wanajeshi au kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tulipopata taarifa hizo, ufuatiliaji ulifanyika mara moja, na kwa bahati tumemkamata, lakini tumemkuta akiwa na sare za jeshi kama nitakavyozionyesha hapo mbele. Makachero wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na polisi jeshi, yaani MP, Military Police, walifika katika nyumba ya mtuhumiwa na kufanikiwa kukamata sare hizo. Aidha, mtuhumiwa katika mahojiano amekiri kujihusisha na vitendo vya uhalifu akishirikiana na wenzake wawili ambao tayari tuna taarifa zao na tunaendelea kufanya ufuatiliaji. Hata hivyo, mtuhumiwa huyu anakiri kuwa alikuwa mfungwa katika gereza la Segerea kwa kosa la wizi na kuwa aliachiwa kwa msamaha wa rais mwaka 2018. Msako mkali unaendelea wa kuwatafuta wenzake wawili anaoshirikiana nao katika matukio hayo. Hizi ndizo nguo ambazo zinaendelea kutumiwa na majambazi hawa kufanya vitendo kinyume cha sheria, lakini lengo lao ni kujificha kwenye mavazi haya ili lolote wanalolitenda lielekezwe kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, jeshi ambalo lina heshima kubwa na linafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sisi tutakachoendelea kufanya ni kuendelea kufuatilia, na nichukue fursa hii kumpongeza sana mwananchi mwema, raia mwema ambaye alitupa taarifa juu ya kuwepo muhuni huyu na wenzake ambao wamefanikiwa kukimbia, kwamba wanajihusisha na vitendo vya uhalifu wakitumia sare hizi za Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ninachoweza kusema tu ni kwamba ni vema wakajiepusha kufanya haya, kwa sababu anayeyafanya haya hatabaki salama.